Mpendwa na ndugu yangu katika Kristo Yesu, nashukuru kwa neema hizi ambazo Mungu amenibariki nazo tena jioni ya leo. Mungu amenibariki na namuinua nikimtukuza, nikimrejeshea sifa. Napokuja kwenu tena kwa ushuhuda huu ambaye Mungu amenibariki kwenu, ni maombi ama ni mahubiri nayoyaweka yakiwa ya mwanzo na ya kwanza, ambaye mara nyingi maeneo yote ambayo niliyokaribishwa napenda kuongelea mambo haya, kwa kuwa Bwana alituitia utakatifu, Kristo alitufilia katika msalaba, hivyo alitutenga na madhabahu yote ya laana, laana za kikuu, laana za kufuatilia, madhabahu yote ya dhambi na madhabahu yote ya mauti na kuzimu. Sishuhudii jambo lingine ila ni kufa kwake Yesu na ukombozi wetu, na ufananisha na msalaba ambaye Kristo alikongomewa aliposulubiwa, akapigwa, akateswa, akadhihakiwa, akatukanwa, akadungwa kwa mkuki katika mabavu yake, akafa, akafufuka kwa sababu yetu. Maandiko yanasema katika kitabu ya Wakorintho 6:9 na 10 kuwa Yesu alikufa mara moja, lakini alipokea uhai wake tena baada ya kufufuka, na hata kufa tena, yuko hai juu katika kiti chake cha enzi, mkono wa kiume ameketi na Baba yake. Nami mahali nilipo niko na Kristo Yesu akiwa ndani yangu, kwa kuwa akasema, nitakapofungua moyo na roho yangu na kumwamini, ataingia na kukaa ndani yangu na Baba yake ndani yangu, na atanipa heshima zote. Sasa nakuja kwenu kwa sababu ya ukombozi kwa wale mandugu wapendwa wanayemwamini Kristo, walokole waliookolewa, kwa sababu ya kuwatia moyo na kuwatia nguvu. Nisikizeni, muungane na mimi katika safari hii, na Mungu akinijalia siku moja, kama atakuwa ameinua katika viwango vingine, basi nitafika na kukutana na ninyi ana kwa ana katika hali ya uinjilisti. Nilisema mimi ni mwanafunzi wa Yesu, nashukuru kwa baraka hiyo. Na hivyo Bwana namshukuru Mungu wangu nikimrejeshea sifa kwa sababu yenu mtakayenitazama, mtakayenifuatilia katika channel hii. Ni vyema mkaingie ndege hii, kwa kuwa Mungu ameikusudia na amekusudia nikainuke nikiwa na nyinyi. Nimeinuka, nimetoka, ndege imetoka katika uwanja. Rubani ni Yesu. Yesu ndio aliyo ndani yetu, ndio anayetupeleka, ndio anayetuongoza. Kwa kuwa alisema yeye ndiyo njia kumfikia Baba, na ni kweli yeye ndiyo njia. Makafara yaliyokuwa yakitolewa mwanzo ama wakati ule na kina Mose ama manabii waliokuwa wakitoa makafara yale, haingeweza kuosha dhambi zetu, haingeweza kututenganisha na dhambi zetu. Lakini Bwana Mungu alisema kuwa yeye ndo anayetutenga na dhambi na makosa yetu, na akasema hata dhambi zetu zitakapokuwa nyekundu kama damu, atazigeuza kuwa nyeupe kama sufu. Hata zitakapokuwa nyekundu kama theluji, basi atazigeuza tena kuwa nyeupe kama theluji. Mungu ni mwaminifu kwetu, Mungu ni mwaminifu kwako, Mungu ni mwaminifu kwangu. Amenibariki jioni hii. Basi naomba wewe unayenitazama, utakuwa ukinifuatilia katika YouTube, nasema kuwa mahubiri haya ni ya mwanzo ya safari. Kwa hivyo naomba ukaabiri ndege hii ambapo rubani nasema kuwa ni Yesu, na mahali ulipo wewe Mungu ataenda kukubariki. Amani itakuwa ndio fungu lako, furaha itakuwa ni fungu lako, kwa kuwa hakuna jambo lolote tunalotafuta sisi. Tunamtafuta Kristo ili tukawe na amani, tukae na upendo na tukae na tukae na amani na upendo na furaha ya Mungu wakati wote tunapotulia, tunapoketi katika nyumba yetu, tukapate kumshinda huyu ibilisi na tukapate kushinda matendo yote machafu na matendo yote mabaya. Kwa nini nanena ama nasema haya? Wengi wapendwa wameokoka, lakini bado wanaishi kama watu ambaye hawajaokoka. Nitakwambia jambo moja ambaye nimekuwa nikiambia watu wakati nilikuwa katika mahubiri.
Kwa kuwa nilienda nikapotea, nikawa katika giza kidogo, lakini sasa nimetoka, nakuja kwenu tena katika hali ya kwanza ya kuwafikia kwa sababu ya vyombo hivi vya habari ambayo ni YouTube hii. Ukitaka kujua utakatifu wa mtu utamtambua kwa usiku, kwa kuwa shetani hutawala usiku, sio mchana. Wengi na kujificha mchana, lakini usiku wanajitoa kwa sababu wanadai, wanasema hakuna mtu anayeona. Wengi kujifunika, hata kuvaa mamiwani, hata na maski hizi zilizokuja wakati wa corona, wamezikimbilia sasa kujificha. Siwaonei wala kuwaingilia, lakini tabia kama hizo naomba muachane nazo. Uliosema kuwa Mungu ndio njia yako, Mungu ndio nguvu yako, kuwa umeokolewa na Kristo, msalaba kuwa umekwisha kuokoa, umetoka katika njia ya uovu, umetoka katika njia ya dhambi, umetoka katika njia ya mateso, umetoka katika vifungo vyote vya magonjwa na maradhi ya nguvu za giza, magonjwa yote ya kiwachawi na kiwaganga. Mungu amekuokoa kwa sababu ya msalaba huo. Na maandiko naye yanasema nini? Maandiko yanakuambia usifuatanishe njia zako kama vile zamani, kwa kuwa sasa umekwisha okolewa. Hiyo ni kitabu, bado naongelea kitabu ya Warumi, naongelea kitabu ya Warumi 6:11, 12, 13 na 14. Inasema usifuatanishe njia zako kama vile zamani, kwa kuwa ulisulubiwa, mwili wako ulisulubiwa na Kristo Yesu, uliwekwa katika msalaba. Hivyo Bwana akakutenga na akakutoa kutoka katika utumwa wa dhambi, akakuingiza katika utakatifu wake. Hivyo ukawe mtu wa kutenda yale mambo yaliyo mema. Toka katika uchafu huu, toka katika njia ya uozo, toka katika njia ya usherati, toka katika njia ya usinzi, toka katika njia ya ugomvi, toka katika njia ya tamaa, toka katika njia ya ulevi, toka katika njia ya kila ulafi. Maandiko yanasema katika kitabu ya Wagalatia, Paulo anaandikia Wagalatia katika Wagalatia 5 anasema 19 kuwa mwili huu unapigana na roho, na hivyo mwili unashindana na roho. Hivyo unatakikana roho ya ndani ikashinde mwili. Itashinda mwili katika njia gani? Ni katika njia ya kutafuta matunda yaliyo ya uzima, matunda yaliyo ya uhai, matunda yaliyo ya utakatifu, ambaye ni haki, moyo wa kiasi, moyo wa furaha, moyo wa amani, upendo, moyo wa kiasi. Tulia kabisa kwa kumtafuta Mungu, tulia kwa kutafuta haki ya Mungu. Ama wacha nikaweze kukusomea maandiko haya kabisa, ili ukapate kutambua ni kitu gani ninachoongelea. Maanake napoongea mbali na neno hili nitakuwa labda uweze kunitambua ama kunielewa, lakini sasa naingia katika maandiko haya ambaye yanasema vivyo hivyo: jihesabuni wafu katika dhambi, lakini mlio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo msiruhusu dhambi itawale ndani ya mili yenu ipatikanayo na kufa, ili kuwafanya msitii tamaa mbaya, wala msivitoe viungo vya mili yenu vitumike kama vyombo vya uovu vya kutenda dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka mautini kuingia uzimani, nanyi vitoeni viungo vya mili yenu kwake kama vyombo vya haki. Kwa maana dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu, kwa sababu hampo chini ya sheria, bali chini ya neema. Maandiko yanatuambia nini? Tunaishi chini ya neema kwa sababu ya Kristo Yesu na msalaba aliyokungumiwa, kwa sababu ya kufa katika msalaba huu. Hivyo mpendo unayenitazama, unayeniangalia na kunifuatilia katika YouTube, jua ni safari ya kwanza, vile unavyomshika mtoto anavyotaka kuanza kutambaa, nami naomba nikaanze na wewe.
Ili safari hii ukapate kukua na mimi, utakatifu ukawe ndio wako, utakatifu ukawe ndio fungu lako, naye baraka ya Mungu itakuwa ndani ya nyumba yako. Anasema baraka zake zimezuiliwa katika manyumba yetu kwa sababu ya maovu yetu, kwa sababu ya uasi wetu, kwa sababu ya ukaidi yetu, kwa kuwa wengi wetu tunamregesha Mungu msalabani. Hatuna hofu, hatuna uoga wa kutenda dhambi. Kila wakati tunaogelea katika dhambi, kila wakati tunaogelea katika maovu haya, kila wakati tunaogelea katika chachu hii. Naye anasema katika kitabu ya Korintho 6:16, kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Kwa kuwa amesema sisi ni nuru, amesema sisi ni taa. Anasema tusifuatanishe hali ya tamaa za mwili ama za kidunia, kwa sababu mili hii ni hekalu lake ambalo ni takatifu. Kwa hivyo katambue mpendwa, mwili huu wako ni hekalu la Mungu ambalo ni takatifu, ambalo ni takatifu, ni chombo kilicho kisafi. Hivyo Kristo alikufa kwa sababu ya kutusafisha, alikufa kwa sababu ya kutuosha. Damu yake iliyomwagika alituosha na kututakasa. Yeye ndio chanzo cha uzima, yeye ndio chanzo cha utakaso. Katika kitabu ya Wakorintho 1:30 anasema Mungu Kristo Yesu ndio chanzo cha uzima, cha utakaso na ukombozi. Hivyo alitufilia, akatukomboa, akatutakasa, akatuosha kwa damu yake, akatutenga na madhabahu yote ya mauti na ya kuzimu, madhabahu yote ya dhambi, akatutoa kutokana na kila magonjwa na maradhi, akatuzingira na kutulinda. Ndio anakuambia nimekuwekea ukuta, nimekuwekea ulinzi. Wewe unayenitafuta, nimekutumia malaika ambao wanafanya kituo kwako kukulinda na kukuokoa na kukuepushana na kila madhara. Wacha nikakusomee maandiko vile anavyosema juu ya njia za mwili na mambo yaliyo ya kiroho. Hivyo ninaomba mpendo msikilizaji, ukapate kushinda hali ya mwili na roho ikatawale ndani yako, roho ikakue ndani yako, Mungu akaja akapate nafasi, akapate kuketi, neno likapate kukaa ndani yako, ukapate kufunguliwa, ukatengwe na madhabahu ya kuzimu, ukatengwe na madhabahu ya mauti, ukatengwe na madhabahu ya magonjwa na maradhi yote ya nguvu za giza na ya uchawi. Mungu akupatie nguvu, akupiganie na watoto wako, upokee baraka, ukupokee baraka na ukapate ushindi. Acha nikakusomee katika kitabu ya Wagalatia. Kitabu ya Wagalatia inatuambia nini? Kitabu ya Wagalatia, acha nikawasomee kitabu hicho. Kitabu ya Galatia, msikilizaji, ukapate kujua, ukapate kujua, ukapate 12. Hakuna mtu anayejaribiwa nje ya tamaa. Kila mmoja anajaribiwa kutokana na tamaa iliyoko ndani ya mwili wake. Hivyo nasema uweni, angamizeni hali zote zilizo za kimwili, angamizeni hali zote zilizo za kimwili, angamizeni hali zote ambazo sio za kiungu, angamizeni hali zote ambaye zilizo za mwili, mkaribishe hali zilizo za kiroho ndani ya mili yenu. Wekeni njia za roho zikawatawale, zikakue ndani yenu wapendwa. Shindeni mambo yaliyo ya dunia hii. Nami nitaenda kuwasomea katika kitabu ya Wagalatia ambaye 19 inasema nini? Lakini maandiko yanasema katika kitabu ya Wagalatia 5:6, lakini kama mkiongozwa na Roho hamuko chini ya sheria. Basi matendo ya mili ni dhahiri, nayo ni haya: usherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya kama nilivyo kwisha kuwaonya kabla, na kwamba watu watende mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Paulo anatoa onyo kwa Wagalatia, anasema haya matendo ni ya mwili, si ya roho. Kwa hivyo naenda kukusomea matendo yaliyo ya roho, ambaye ni matakatifu, ambaye anakupatia uzima, ambaye ulisulubishwa nayo katika msalaba Kristo aliyeufilia. Nawe pia mwili wako ulisulubiwa na Kristo. Wacha nikaende katika maandiko haya ambaye ni katika kitabu 22 wa Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Yoyote aliye na amri za Mungu, hatuko chini ya sheria, kwa sababu amri za Mungu ziko juu ya wote. Amri hata katiba zilizoko katika dunia hii ndio zimetu hali hii ya kidunia. Tumetolewa katika njia hizi za kidunia. Mungu ametuvisha amri zinazotuongoza ni amri 10 za Mungu ambazo zimetuelekeza katika utakatifu, zimetuelekeza katika haki yake, zimetuelekeza katika njia yake. Hivyo mpendwa msikilizaji, safari hii, vifungo hivi, bado kama uko katika minyororo hii, na amuru Roho akushukie na moto wa kiroho ukakushukie, ukakuongoze, ukaelekezwe, ukatembee na Kristo Yesu. Ingia ukakae ndani ya chombo hicho, chombo nilichokuambia Kristo Yesu ndiyo rubani. Ingia katika ndege hiyo, ukahesabike kuwa mmoja, ukahesabike kuwa mshindi, ukahesabike kuwa na amani, ukahesabiwe kuwa na furaha, ukahesabiwe kuwa kushinda. Maadui wote watakaoinuka watakuinamia, maadui wote watakapokupangia vita watakuja chini, kwa kuwa maandiko yanasema hakuna yeyote atakayesimama dhidi yako. Wote watakaoona hasira dhidi yako wataibika na kutayarika, watapanga vita na kuwa si kitu. Katika kitabu ya Isaya, katika kitabu ya Isaya. Hivyo ndugu nisikize, achana na njia hizo na ukatafute nguvu kwa kutii msalaba. Msalaba ukainuliwe, ukawe ndio nuru, ukawe ndio taa, ukakuelekeze wakati wote. Anasema utakaponyenyekea, kwa kutii, kwa kuheshimu, kwa kushika amri za Mungu, basi utanyenyekea, na utakapokunyenyekea hakuna kitakacho kustahimili, hakuna kitakachozuiliwa. Chochote utakachoomba katika dunia hii, Mungu ataenda kukupatia, Mungu ataenda kukiachilia, Mungu ataenda kukitia nguvu. Wacheni nimsomee katika maandiko haya, kwa kuwa Roho ameniongoza kuyataja ama kuyasema, ndio kasikie neno hili linasema nini. Kuwa neno hili linasema nini? Ni katika kitabu ya 41:10. Hivyo usogope, kwa maana niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia. Nitakutegemeza kwa mkono wa kiume wa haki yangu. Ndugu zangu, karibisheni matendo mema ya Mungu katika maisha yenu ama katika mili yenu, kwa kuwa ni hekalu la Mungu ambalo ni takatifu. Msiishi vyombo ambavyo ni vya kumtukuza shetani. Ishini vyombo vya kumtukuza na kumwinua Mungu, nanyi mtainuliwa katika vyombo vya kipekee. Mungu atakupigania, Mungu atakuwa katika manyumba zenu, atafanya makao ndani ya nyumba zenu. Vile ulivyosema kuwa juu mbinguni ni pahali pa kuweka kiti chake, lakini hapa duniani ni pahali pa kuweka miguu yake. Hivyo naamuru malaika akatengeneze nafasi ili ukafanyike kuwa chombo cha kubeba mambo masafi, mambo yaliyo ya Mungu. Ukafurahia, ukatembelee chini ya baraka za Mungu, na mkono wa Mungu ukawe juu yako, na msalaba ukainuliwe, ukawa wenye nguvu wakati wote, ukikupatia nguvu, ukikutoa katika maozaoza, ukikutoa kutoka mauchafu haya, na Mungu akupatie nguvu, akuponye na maradhi, akuponye na magonjwa yote, njia zako zikafunguliwe, baraka zako zikawachiliwe, kwa matendo mema, kwa kutii, kwa kuheshimu na kukufuata njia za utakatifu. Nasema hakuna kitakachozuiliwa, kila kilichofungiwa kitaenda kufunguliwa, kwa kuwa amri na uweza huwa Mungu alitukabidhi, alitupa. Thank you Father, thank you Jesus. Nashukuru mpendo msikilizaji unayenitazama, unayeniona katika YouTube hii. Naomba Mungu ukaribie tena katika Maombi nyingine nitakayekuwa nayo, wacha tukafunge haya kwa kuombea taifa, tukaombee pia watakatifu wote, tukaombee ndugu zetu, tukaombee pia mababa zetu, kwa kuwa Mungu anatawala. Bwana anatawala kwa taifa hili, Bwana atawala katika nchi hii, Bwana aongoza katika nchi hii. Hata kama mnapiga vita kiasi gani, na hata kama mnashindana kiasi gani, yaliyoamuriwa hamtayabadilisha, na hivyo msiyabadilishe kwa sababu ya kutaka kuvunja, lakini kuweni na wakutii, kuweni wa kuheshimu. Amri zote zikaheshimiwe, vitengo vyote vikaheshimiwe, taasisi zote zikaheshimiwe, taasisi zote zikaheshimiwe, kwa kuwa hata katika maeneo haya nilipo, nikiwa kama balozi, kama wakili, Roho Mtakatifu ndio msaidizi, Roho Mtakatifu ndio mshauri. Kwa hivyo hakuna nchi itakayoongozwa bila wasaidizi, bila watu wa kusimamia vimaidara tofauti. Hivyo tunaombea wote kuanzia rais, tunaombea wote pia hata upinzani, na nia ya nchi hii ya kuipenda ikaingie ndani yao, amani ikaingie. Sasa naingia katika maombi ya kuwaombea nyinyi, mbarikiwe usiku huu chini ya wingu la utukufu wa Mungu. Kila mmoja akafunikwe kwa damu ya Kristo Yesu, kila boma na kila nyumba ikapakike damu ya Kristo Yesu katika milango. Yoyote atakayeniona kutokea leo, damu ya Kristo, vile alivyoamuru Waisraeli waliokuwa Misri, walivyokuwa Misri, wakati walipokuwa wakiondolewa katika Misri, Mungu alipoinua jaribu la kuangamiza Wamisri wa kwanza, baada ya kutamkwa hilo na bibi ya Farao na Mose, mtumishi Nabii Mose akamwambia, kuangamia ni wako, wangu hata angamia, bali uzao wa kwanza vile ulivyotamka katika neno hilo, basi mtaangamia. Naye Mungu akamwamuru Mose akamwambia wana wote wa Israeli wachinje kondoo na kupaka damu katika malango yao. Sasa milango yako ikapakike damu ya Kristo ambaye ilidungwa kwa mkuki katika mabavu yake, maji na damu ikamwagika, damu na maji yake yakamwagika kwa sababu ya kututolea mauchongo, kwa sababu ya kututondolea kila mahele, ya kututengelea kila mahele. Manake Wayahudi wa Rome wanaita makovu mahele, kuwa tulipokea uponyaji, tulipokea uponyaji kwa mapigo yake. Ndio anasema makovu kwa hele. Alitutoa kutoka katika maradhi na magonjwa haya, alituponya na kututenga na kile uchongo. Hivyo kumbuka msalaba huyo wa kuinuliwa, msalaba na kuwa mbele yako kwa sababu ya afya yako, kwa sababu ya furaha yako, kwa sababu ya maisha mazuri ya watoto yako, kwa sababu ya mafanikio yako. Kwa hivyo inua msalaba, wacha ukainuliwe katika nyumba yako. Damu hiyo inapopakika katika nyumba yako, Roho Mtakatifu aingie na kupe nguvu, amani yako ikatawale. Kama kuna vita unavyovipitia, maadui hawa wakaanguke, maadui hawa wakakuwe maadui wa Mungu wako, maadui hawa wakakuwe maadui wa Mungu wetu. Hivyo ukapewa ushindi, kwa kuwa yeye ndio ngao, yeye ndio kinga, ndio akasema yeye ndio uhai wetu, yeye ndio uhai wa wokovu, tena yeye ndio ngome ya uhai wetu. Bwana, asante Baba mbinguni, na kuinua tena nikikutukuza usiku wote. Bwana ukatutawale usiku ukatupatie amani, tupe usingizi kama watoto wadogo. Hawa wanayenisikiza na kusikia maombi haya hawatasumbuka kwa ndoto chafu. Ondoa watoto chafu katikati yao ama ndani ya manyumba zao. Mashambulizi yote ya wachawi na waganga ninayayusha katika maboma ya watu hawa, ya watumishi na watoto wako, ni katika mabinti, kwa mabwana hawa na mabinti wako. Ulisema sisi ni mababa, wewe ni baba kwetu na ni baba tena wa mabinti. Basi Mungu waokoe hawa, waokoe na kila ndoto na maroho na mapepo wabaya wanayelishwa chakula usiku vya kimeshetani. Mungu waponye, waokoe, watoe katika ndoto hizo, wanainuliwa usiku na kukutana na waganga na wachawi, wakati familia na nyumba zao, wakati wa baba zao wanako katika usingizi. Watoto hawa waliotekwa, nasema hawatakulishwa nyama za mashetani, hawatalishwa nyama za watu wa kukufa wanapoinuliwa usiku na kutolewa katika manyumba yao. Bwana, nyumba hiyo imepakika damu, damu ya Kristo Yesu.
Ndio iliyopakika, sio damu ya kondoo. Hivyo umewafungua, umewaweka huru, na ni asante kwa baraka yako, kwa kuwa Mungu utaenda kutuinua tena, utaenda kutupatia nafasi nyingine tena, ili tukawafikie watumishi wako, ili tukafikie kanisa lako. Asante Baba mbinguni kwa baraka yako Bwana ambayo umenibariki nayo jioni ya leo. Nasema ni asante katika ibada hii Mungu. Nimehisi kuwa umeniinua nami nakuregeshea sifa na utukufu katika kiti chako. Nimesema Mungu, hakuna yeyote aliyeweza kukaa katika kiti hiko. Ni wewe ulio na nguvu ya kukalia kiti hiko wa pekee Bwana, ambaye dunia hii unaitazama na kuishikilia kwa mkono yako. Uliumba wewe Mungu wa pekee. Hivyo Bwana, kwa kusema Mungu, watu hawa Bwana utawafanya watufate, wacha Bwana wakafuatilie mahubiri haya. Na Mungu naomba kazidi kunipatia maneno ambaye ya kuweza kuwainua na wakaweze kuwabadilisha mauchungu, maovu na hasira zikaondoke. Wanaopangia jeuri, wanaoonea hasira wakawe mbali nao, mkono wa adui usiweze kuinuka. Hivyo wapatie nguvu. Nchi hii ukaibariki, ukaweke ulinzi wako katika kila maeneo. Hata mimi nitokapo hapa, pia hata katika safari ambayo naenda kusafiri, pia naikabidhi nikiweka mkononi mwako. Wacha Mungu nikakuone katika kusafiri kwangu, kwa kuwa utaenda kunitangulia, utaenda kutembea ukiwa pamoja nami. Asante kwa kuwa nimepokea baraka hiyo, na umeogesha hawa katika baraka yako, na mkono wako utakuwa juu ya manyumba zao. Hakuna mashambulizi yote yatakayopangika dhidi yao. Unaenda kuinuliwa katika maboma na katika nyumba hiyo. Hata wale watakapoona, Mungu ataenda kuamini na kukombolewa, wataenda pia kufunguliwa. Na naomba yote kupitia kwa Kristo Yesu, kwa Roho wa Mungu na kwa jina lako ninaomba na kuamini. Amina.